Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Rihanna amezidi kuudhihirishia umma juu ya ujio wa albamu yake ya 9 baada ya kukaa kwa miaka 4 bila kuachia album. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha iliyoonyesha The Council ama Mixer Studio iliyoandikwa The Neptunes na kuandika Gang Back in the Studio. The Neptunes ni kombo ya watayarishaji wa muziki wawili, Bwana Pharrell Williams pamoja na Sean Hugo. Pia kupitia jarida la The Cult, Rihanna aliwahi kuthibitisha juu ya kufanya kazi na producer pia msanii Pharrell Williams. Get ready for some magic kwa album ya Rihanna ambayo itatoka mwaka huu 2020. Unaukumbuka wimbo wa Hello toka kwa mwanamama Adele? Ni miaka 4 nao tangu msanii huyu aweze kuachia album hiyo, ilikuwa ni mwaka 2016. Sasa kaa tayari kwa ujio wa album yake mpya ambayo itatoka mwaka huu 2020. Adele amethibitisha hilo alipokuwa amehudhuria kwenye harusi ya rafiki yake aitwaye Doc Real na Hugo White, ambapo alipopewa nafasi ya kuzungumza kupitia hafla hii aliweza kuthibitisha kwamba Septemba mwaka huu 2020 album yake inakuja rasmi. Baada ya kutoka kwa Life is Good, kazi kati ya Future pamoja na Drake mpaka kufanya vizuri na kuwa certified platinum and now on Billboard Hot 100 inashika nafasi ya pili. Sasa wasanii hawa Future pamoja na Drake wameamua kuishusha remix ya Life is Good siku ya Ijumaa, na humo ndani wameweza kuwapa mashavu wasanii wawili, DaBaby pamoja na Lil Baby. It's your time. Kama wewe ni mpenzi wa Future pamoja na Drake, hii kazi imeweza kutoka tena. Msanii Big Sean ameweza kukana kuwa na beef na the Compton rapper Kendrick Lamar. Rapper huyo amefunguka hayo alipokuwa akifanya mahojiano na Joe Budden, ambapo aliulizwa kama ana beef na Kendrick Lamar. Mwaka 2013 Big Sean aliweza kumpa shavu msanii Kendrick Lamar kupitia single Talk Control, na humo ndani though bwana Kendrick Lamar aliweza kushirikishwa, lakini aliweza kumdiss bwana Big Sean. Na mwaka 2016 Big Sean akaja kutoa kazi tu No More Interviews, ambapo humo ndani pia kuna baadhi ya lyrics ambazo zilikuwa zikimlenga moja kwa moja bwana Kendrick Lamar. Sasa Big Sean alivyojua na bwana Joe Budden akakana kwamba hana matatizo yoyote na bwana Kendrick Lamar, na watu wanavyohisi anawacha tuendelee kuhisi kwamba kuna matatizo kati ya bwana Big Sean pamoja na Kendrick Lamar, lakini yeye hajali hilo. Story ambayo imeweza kupata mamlaka kupitia The Big Five ya Simulizi na Sauti ni the LA Lakers iconic basketballer LeBron James ameingia ubia na chuo cha Kent State kuwasaidia wanafunzi wasio na uwezo kwa kuwalipia ada pamoja na maradhi. Foundation hii inaitwa LeBron James Family Foundation itawasaidia wanafunzi 193 kwa miaka 4 na tayari wametoa vigezo kwa wanafunzi hao. Miongoni mwa vigezo vikubwa ni ufaulu, yani wanafunzi hao ambao watakuwa wanasaidiwa katika maradhi pamoja na ada kutokea kwenye foundation ya bwana LeBron James watatakiwa kujitahidi sana upande wa performance kwenye masomo yao. Hii ndio story heavy, story kubwa kutokea The Big Five ya Simulizi na Sauti with me Triple Station Double Man Jacob Medek Zedek, Jan Man with the Magic Voice.